Habari, mimi naitwa Dr. Kala, ni daktari wa Kitanzania lakini pia ni mwanafunzi hapa nchini Marekani, na huu ni mwendelezo au mfululizo wa video zangu ambazo zinafundisha njia mbalimbali za ku apply na kuja kusoma nchini Marekani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa swali ambao nimekuwa pia nikilipata kutoka kwa watu wengi ambao wako Tanzania au nchi mbalimbali ni kuhusiana na gharama, yani application, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho unatumia kiasi gani kufanya application, sababu application huwa ziko nyingi, yani sio application moja kama nilivyoongea kwenye video zilizopita. Na leo nitaenda kuzichambua application moja moja ili wewe mtazamaji upate kufahamu unatakiwa uanzie wapi na uishie wapi. So hatua ya kwanza, sasa hii nitaigawa kwenye makundi mawili. Kuna watu ambao wanafanya ile WES evaluation, ambao wanafanya evaluation ya vyeti vyao vya Kitanzania kwa standards za Kimarekani ili wapate matokeo yao kwa grading za Kimarekani na GPA za Kimarekani. Na kuna wale ambao wana apply hivyo hivyo bila kufanya hivyo. Kwa hiyo inategemea na wewe una mpango wa kuapply kwa njia gani. Sasa ukifanya evaluation ya WES evaluation unalipia, inaitwa course to course evaluation, ambayo ndio ina watu wengi wanaisuggest kwamba ni nzuri. Course to course evaluation unalipia dola 154. Ukilipia dola 54, 154, utaenda posta na bahasha yako ambao mwanzoni nilisema hiyo bahasha inatakiwa upewe na chuo chako, yani zile document zikiwa zifungwe na chuo chako, alafu utatuma kuja Marekani. Sasa kutuma Marekani inategemea. Mimi nilipotuma kwa mara ya mwisho bei ilikuwa chini kidogo, lakini juzi kuna mtu ametuma bei ilikuwa kama dola 70 hivi. Sasa nitazungumzia kwa dola kwa sababu shilingi yetu sasa hivi haijatulia. Kwa hiyo nitaziweka hizi rate in dollars ili wewe mwenyewe baadaye ukitaka kuconvert kwa rate ambayo utakuwa umeipata, ambayo rate ambayo utakuwa ipo wakati umeona hii video. Kwa hiyo mtu alituma hizo document kwa around dola 50, dola 70. Unaona. Kwa hiyo makadirio ya WES na kutuma posta ni dola 200. Unaona. Kinachofuata hapo kingine ni ukishakuwa evaluated sasa, ukishapata matokeo yako. Sasa hapa pia inategemea njia gani unatumia. Kama una apply chuo moja kwa moja au una apply kupitia website ambayo inaitwa SOPHAS, ambayo ndio watu wengi wana apply kutumia hiyo. Sasa ukiapply kupitia SOPHAS, chuo cha kwanza utalipia dola 145. Unaona. Alafu vyuo vingine vyote vinavyofuata unakuwa unalipia dola 50 50. Kwa hiyo assume umelipia vyuo vitano, I mean umelipia vyuo vinne kwa dola 50 50, hiyo dola 200. Kujumlisha na kile chuo cha kwanza ulicholipia kwa mara ya kwanza ni dola 345. Hayo ni makadirio ya chini kwa kuomba vyuo vitano, dola 345. Baada ya hapo kinachofuata ni mtihani wa TOEFL. Mtihani wa TOEFL gharama yake nchini Tanzania ni mtihani wa Kiingereza ambao unapima uwezo wako wa kujua kama unaweza communicate kwa Kiingereza kufika Marekani wakati unasoma. Mtihani una cost dola 275. Unaona. Baada ya hapo ukishafanikiwa kupata Sasa umesha apply kila kitu, umepata admission fee, I mean umepata admission letter. Kinachofuata ni application ya kupata visa. Unaona? Sasa visa ina sehemu mbili. Payment ya kwanza inaitwa ni ile visa application ya kawaida ambayo unalipia dola 160. Ukishalipia dola 160 unapangiwa appointment ya kwenda kufanyiwa interview. Ukienda kufanyiwa interview, kabla ya interview kuna kitu kinaitwa SEVIS fee. Hii ni immigration fee. Hiyo unalipia dola 350. Unaona? Kwa hiyo ukijumlisha hizo gharama zote ambazo nimezungumzia hapo unakuwa na dola 1439. Kwa hiyo approximately dola 1500 tuseme. Kwa hiyo kuanzia kwenye application mpaka kwenda kwenye dirisha la US Embassy pale kuomba visa yako unakuwa umespend dola 1500 kwa makadirio ya chini, lakini pia inategemea na njia ambazo utakuwa umezitumia. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akasema mimi sitatumia WES au sitatumia SOPHAS. Maana yake atakuwa amesave hizo pesa, atakuwa amesave dola 154 ya WES, amesave na hii dola 145 ya SOPHAS. Kwa hiyo atakuwa amesave around kama dola 300 hapo. Unaona, kwa hiyo atakuwa amebakiza probably around dola 1200. Kwa hiyo the minimum ni 1200, the maximum ni 1500. Kwa hiyo sasa hii ni process ya ambayo unaifanya kujaribu kupata chuo na kupata visa. Sasa kitu ambacho pia natakiwa nikisisitize, kutumia hizo pesa haigarantii kwamba utapata visa. Kuna watu wamefanya hiyo process lakini hawakupata visa. Kwa hiyo ni riski ambayo unatakiwa uitake na ujipe matumaini kwamba utapata. Na lakini pia njia nyingine ambayo wanaitumia watu ambao wamekosa visa, wanajitahidi kwenda mara kwa mara. Umeenda mara ya kwanza umekosa, unasubiri tena baada ya muda fulani unaenda pia labda umekosa. Kuna mtu mwingine amepata visa baada ya application 4, mwingine kapata baada ya application moja. Lakini uzuri wa kwamba ukiwa una postpone visa appointment, gharama ambayo inaongezeka ni ile ya hiyo dola 160 na 350 ambayo ni 400 na ni 510, kwa sababu kila ukienda kwenye visa, kwenye interview mpya inabidi ulipie hiyo hela tena. Lakini ile admission yako kama ulikuwa umepata mwaka jana, unaweza tu ukaipush mbele, ukawa unaendelea kuipush. Mara nyingi wanaruhusu kupush maximum kama miaka 2 hivi, unaona. Vyuo vingine mwaka mmoja, unaona. Kwa hiyo kwa ufupi hizo ndio gharama ambazo unaziingia kutafuta visa ya kuja Marekani na kupata chuo. Ukibahatika ukapewa visa, basi you are good to go. Maana yake unaweza ukabook ticket. Ticket siwezi nikaizungumzia kwa sababu ticket huwa inategemea na msimu. Unaona, japokuwa mara nyingi msimu wa wanafunzi kuja tiketi huwa ziko juu kwa sababu ya demand. Unaona. Kwa hiyo labda dola 1000, 1400, dola 800 inategemea na state utakayoenda na bei utakayopata, kwa sababu bei ya ndege huwa haiko specific, lakini ina range hapo 800 mpaka 1400 hapo 1500. Japokuwa kuna misimu mibaya tiketi inaweza kupanda mpaka dola 3000 huko. Unaona. Kwa hiyo nashukuru kwa kunisikiliza. Kwa leo tunaishia hapo. Kama una maswali unaweza kwa comment, kwa like, kwa subscribe, ukashare na washikaji ambao wana interest ya kuruka Marekani wakaweza kuona hii video.
Asante sana na niwatakie siku njema.